Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Shabanson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, salama.
Ah, ni salama kabisa, sijui huko.
Da, huku sisi tupo kama tupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kutokako, wanasema ni amani, amani kama mbinguni,
Eh.
lakini amani hiyo cha kushangaza iko mbinguni peke yake. Huku duniani amani hiyo hakuna, kama ulivyosikia mambo ambayo yanaendelea huko duniani. Walisema vita vimeisha, walisema kutakuwa na amani Mashariki ya Kati, walisema mambo mengi sana, lakini amani hiyo hakuna. Amani hiyo ipo kwenye midomo yao, lakini anayepigana bado amepewa bunduki.
Mm.
Wanasema amani itakuwepo Mashariki ya Kati, wanasema vita vimeisha Mashariki ya Kati, lakini yule anayepigana, aliyekuwa anapigana bado ameshikilia bunduki mkononi.
Eh. Eh.
Yaani ni kama vile walivyosema kwamba utumwa umeisha Marekani miaka 1872 na kuendelea.
Ndio. Mhm.
Mwaka 1861 walisema utumwa Marekani umeisha, utumwa hautakuwepo tena, lakini mtumwa alikuwa bado ameshikilia jembe kwenye mashamba ya wazungu. Mtumwa alikuwa bado yupo anafanya kazi kwenye viwanda vya wazungu. Utumwa ulikuwa umepigwa marufuku, lakini mtumwa hakusimama kuendelea kuwa mtumwa. Kwa Mashariki ya Kati, mwalimu wa neno la Mungu, Mashariki ya Kati wametangaza ya kwamba amani ipo.
Mm.
Aliyezungumza hivyo ni rais wa dunia, by the way, wanasema namzungumza Donald Trump, baada ya vurumai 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 kati ya Irani na Israeli, akasema sasa amani imepatikana, tumemaliza vita.
Ndio.
Mpaka Israeli akampendekeza Trump apewe tuzo ile ya Prize Nobel, apewe tuzo kama rais ambaye amechangia kwa asilimia kubwa kuleta amani duniani.
Eh.
Kwa amani Mashariki ya Kati, Mwakilembe, amani ilitangazwa kwamba kuna amani Mashariki ya Kati, lakini yule anayepigana hakunyang'anywa silaha yake mkononi.
Mhm. Eh.
Yule anayepigana bado ameshika silaha mkononi, bado anaua, bado vita vinaendelea, mwalimu neno la Mungu hapo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kama ulisikia kuna amani duniani, amani hakuna.
Mm.
Kama ulisikia Trump amesema kwamba ameleta amani Kongo, amani hakuna. Kama ulisikia kuna amani si Syria, si wamemweka rais mpya, kiongozi mpya, lakini bado amani hakuna, kwa sababu Myahudi naamini ya kwamba Ali Jalani ama Ali Jawalani mwenyewe ambao alikuwa ni kiongozi wa kikundi cha waasi, kikundi cha kigaidi, kulingana na tathmini ya Umoja wa Kimataifa kwamba Ali Jawalani alikuwa ni kiongozi wa kikundi cha kigaidi.
Mm.
Leo hii amekuwa ni rais wa Syria, wa mpito wa Syria, amekuwa ni rafiki yao. Myahudi kipindi wanamuingiza madarakani Ali Jawalani mwenyewe, Myahudi alipiga kila kitu, kambi za kijeshi, ndege za kivita ambazo zilikuwa zimeachwa pale piga, maghala ya silaha piga, miundombinu piga, mifumo ya ulinzi piga, rada haribu.
Mm.
Myahudi aliharibu kila kitu. Kama ule kiongozi wa Syria walimweka wao wenyewe kwa kumuondoa Ali Asadi madarakani kwa madai ya kwamba Ali Asadi anashirikiana na Iran, anashirikiana na Urusi.
Mm. Mm.
Kiongozi amekaa muda mrefu ambaye aliua watu wake mwenyewe tangu mwaka 2009 mpaka sasa hivi, wakamuondoa madarakani kwa kampeni yao kubwa ya Must Go.
Mhm.
Wamemuingiza mtu mwingine, bado hawamwamini,
Mhm.
bado hawamwamini. Hata huyo ambaye amemweka hawamwamini bado.
Ndio.
Watu huyo ambao wamemweka wao wenyewe, wao ndio wamemweka huyu rais wa sasa hivi wa Syria, ila wao wenyewe hawamwamini bado.
Mhm. Eh.
Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema ya kwamba hatuiamini sana Syria
Ndio.
na hatuuamini uongozi wa Syria na hatuwezi kuendelea kushirikiana nao kwa sababu hawa hawa wa Syria ya leo, hawa ambao tumewaweka sio wenyewe leo madarakani, ipo siku wataishambulia Israeli.
Eh. Mhm.
Ipo siku uongozi wa Syria utakuja kuishambulia Israeli kama ambavyo mataifa mengine yamekuwa yakishambulia Israeli.
Eh.
Kwa hatuuamini uongozi wa Syria hata siku moja.
Mhm.
Manake ni kwamba uongozi wa Syria uliopo madarakani, Al-Jalani ama Al-Jawalani wanavyotamka wenyewe, uongozi haujapewa baraka zote na Myahudi. Na kama Myahudi hajatoa baraka kwa uongozi wa madarakani, manake habari imekwisha.
Mm.
Kama Myahudi hajakukubali, habari imekwisha.
Mhm.
Kwamba kuna makundi mengi ndani ya Syria, makundi ya simu, makundi ya wapinzani, makundi ya kikabila, itikadi kali, yako makundi mengi ndani ya Syria. Syria bado haijawa Syria ambayo inatakiwa iwe Syria.
Mm.
Syria ambayo imeharibiwa kwa miaka 13, 14, haiwezi kujengwa ndani ya siku moja, haiwezi kuwa nchi bora ndani ya siku moja, hawezi kumaliza tofauti, haiwezekani. Anahitaji miaka 10, miaka 20, kitu ambacho Myahudi hawaamini kabisa. Kwa hiyo Myahudi ameendelea kuipiga Syria tangu walivyoondoka madarakani Al-Assad. Myahudi hajaacha kuishambulia Syria kwa madai ya kwamba pale Syria yako makundi mbalimbali, yako makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran yapo.
Mhm. Mm.
Ikumbukwe baada ya uongozi wa Assad kuondoka madarakani, Iran inasema kwamba sisi bado tupo Syria. Maana Iran bado wapo Syria. Yako makundi mbalimbali ambao ni watiifu kwa Iran.
Mhm.
Yako makundi ambayo ni watiifu kwa Uturuki. Yako makundi ambayo ni watiifu kwa Israeli. Yako makundi ambayo ni watiifu kwa serikali. Yako makundi ambayo ni watiifu kwa Al-Assad. Yako makundi ambayo ni watiifu kwa Urusi. Yako makundi bado ndani ya Syria mengi. Israel amesema ya kwamba yeye kama Israel hawaiamini serikali ya Syria iliyoko madarakani. Baada ya kichapo cha juzi hapa, mashambulizi yamepigwa Damascus, ngome ya maamuzi imepigwa, makao makuu ya jeshi la Syria imepigwa.
Mhm.
Ikabidi rais wa Syria mbuyu wa mpito wa sasa hivi aliyekuwa gaidi, ikabidi akimbie.
Mm.
Ikabidi akimbie nchi kujificha, kwa sababu Syria haina kitu, haina mifumo ya ulinzi inayoeleweka, haina jeshi linaloeleweka. Syria ni nyepesi, ni nyeupe, haina nguvu yoyote ile. Rais anaweza akauawa muda wote ule. Ikabidi aende akimbilie akajifiche Uturuki.
Mm.
Vita Mwakilembe bado havijaisha. Aliyesema vita vimeisha ni muongo. Vita bado havijaisha. Na Syria imekuwa ni nchi ambayo kusini, chanzo kikubwa Mwakilembe ni kusini mwa Syria,
Eh.
kwa jimbo hili la Druze.
Mhm.
Kwa hawa Wadruze wenyewe ambao dhehebu dini yao ya muda mrefu wasema imepasuka, yani dhehebu la Wadruze ni mpasuko kutoka kwenye dini ya Waislamu, kwenye dhehebu la Washia wanasema wao wenyewe.
Eh. Mhm.
Wao muamini Mtume Muhammad, wanaamini ya kwamba atakuja Mesia, anakuja Mesia mwingine, sawa.
Mm.
Hawaamini katika misingi ya Kiislamu, isipokuwa wanafuata baadhi ya misingi ya Kiislamu.
Mm.
Wao wamejitenga, ni wachache, wako milioni 1,200,000 jumla, lakini wengi wako Syria. Hapo Syria Mwakilembe lipo dhehebu lingine lina wafuasi karibia 150,000 hapo Syria hapo hapo, na sio Waislamu vile vile.
Mhm.
Asili ya Wadruze wanasema wao asili ya dhehebu yao ni Misri.
Mm.
Kwa wanasema wana muunganiko na uhusiano wa karibu na Israeli. Na kumbe wanajeshi wengi ambao wapo kule Gaza, wanajeshi wengi wa Israeli ambao kule Gaza ni Wadruze. Kumbe Wadruze wanaruhusiwa kufanya kazi ndani ya Israeli, wanaruhusiwa, wana kila kitu. Wale Wadruze wamejaa wengi Israeli. Juzi baada ya Wadruze kupata ukombozi wao, Wadruze zaidi ya 50,000 wametoka Israeli wameingia na Syria.
Mm.
Vita bado vinaendelea,
Mm.
vita bado vinaendelea. Na hivi ninavyozungumza Mwakilembe, kwenye grupu la Baba wa Kivita ambapo tumewataka watu wengi wao wanajiunga huko, wale ambao wako tayari kujifunza, lakini watu wengi bado wanataka wajiunge kwenye grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Kule kwenye grupu tumeweka video, vita vya mtaani bado ni vurugu mechi kusini mwa Israeli.
Na niliona baadhi ya picha ambazo hao Wadruze wanawachinja watu na kuwaua kinyama sana. Wengine mara wakatwe vichwa, wengine mara wapeleke juu ya majengo huko wawaachilie, wengine wanapigwa risasi, yaani kama yale mambo yanayoendelea Kongo pale. Sasa sijajua, yani hili wewe unawezaje kulizungumzia taifa la Israeli, swali ambalo mimi nimekuwa nikiuliza Yaani lenyewe wakiona damu inamwagika ndio wanafurahi au ni nini hasa?
Taifa la Israeli Mwakilembe ni mpango wao ule ule, wao wajali damu imwagike isimwagike, wao wanaangalia, je, malengo yao yametimia?
Mhm.
Suala la damu kumwagika wao sio kitu, suala la watu kuuawa sio kitu, suala la watoto kuuawa sio kitu. Na ndio maana wanaua watu, unaona Gaza wamekufa watoto wa kutosha.
Gaza eh.
Kwa wao watu wakifa sio kitu, wao wanaangalia ya kwao, wao wanaangalia malengo yao, wao wanaangalia kile ambacho wao wanakitaka. Myahudi ajali watu kufa, Myahudi ajali watu kuchinjana, Myahudi ajali, wao wanaangalia malengo yao yatimie, haijalishi mtakufa wangapi. Na ndio maana mkiwa wenyewe mnauana, mnachinjana kule, wao wanafanya sherehe. Kuna video moja jamaa wangu alitumia, Wayahudi wamejaa kwenye kumbi moja kubwa, wanafanya sherehe, wanasherekea, wanaimba, wanacheza, wamevaa nguo nyeusi na vibakisha vyao, wanasherekea.
Mm.
Wao wajali, wao wanaangalia usalama wao, wao wanaangalia maslahi yao, wao wanaangalia baadaye ya kwao.
Mm. Mhm.
Unaelewa? Kwa Myahudi kwamba wanakufa huku, nyie endeleeni kufa, nyie endeleeni kuchinja, kwa sababu mmeshindwa kukubaliana katika ya kwenu. Mmeona nyinyi kwa nyinyi mtofautiane kiimani, kidini, mmeamua kuuana. Myahudi ndivyo anavyotaka.
Mm.
Sawa? Kwa sababu Madruze hawa,
Mhm.
moja sababu kubwa inayoendelea kusini mwa Syria ni vita vya kiimani.
Mm.
Vita vya kiimani. Mpango wa Waislamu wengi wanachukulia Wadruze kama ni wapagani, kama ni makufri au makafiri, yaani makufri, makafiri.
Mhm.
Mpango wa Waislamu wengi, mpango wao kubwa ni kuwafuta Wadruze wote, kuwaua kama yaani wanaona kama ni wapagani. Kwa hiyo ni vita vya kidini kusini mwa Israeli.
Mm.
Kuna kundi pia la kabila la Wabeidani ama Wabeiduni, ambao pia Wabeiduni pia ni moja ya changamoto kubwa kusini mwa Israeli.
Mhm.
Kwa hivyo kile mbele ni kwamba kuna vita hapo Syria. Syria haijatengemaa bado, haijatulia bado, pia bado ni ile ile, bado vita vinaendelea, kwa sababu bado Myahudi yuko pale. Japo tumeona rais wa Syria anasema kwamba mbali
Mm.
na kwamba Israeli imeichoma sana Syria, lakini tunawashukuru sana Wamarekani.
Mhm.
Tunaishukuru Marekani kwa sababu Marekani imeendelea kuisaidia Syria.
Mm.
Wasijue kwamba Marekani na Israeli ni wale wale, ni kitu isipokuwa ni malengo tu, ni wale wale. Huyo anaichoma Syria, huyo anaisupport Syria, huyo anaichoma Syria, huyo maana yake ni kwamba ni wale wale. Bado Wasiria walijua wanataka nini. Bado Syria ni kwa moto. Na ikumbukwe Myahudi hataki kukua karibu, yani Myahudi hawezi kuruhusu kwamba eti jirani yake awe adui yake. Hawezi kuruhusu.
Eh.
Hawezi kuruhusu siku moja. Ukitaka kuwa jirani wa Wayahudi lazima ufuate itikadi za Wayahudi. Tofauti na hapo ni umechoma moto.
Mhm.
Kwa bado Mwakilembe Syria, mambo ni yale yale ya jana na leo.
Mm.
Bado Syria, mambo ni yale yale ya mwaka 2009. Bado Syria amani hiyo hakuna. Myahudi anapambana mno kuita kwamba anamega upande wa Syria unakuwa sehemu ya Israeli. Myahudi ndio chanzo kikubwa cha kile ambacho kinaendelea Syria. Kwa Mwakilembe, tumetoka Mashariki ya Kati kwa Irani, tumehamia Syria. Mpaka nafika hatua rais anakimbia nchi. Ni aibu.
Eh.
Ni aibu kubwa. Rais anakimbia nchi. Lakini yote haya ni kwa sababu Waarabu kama Waarabu wameshindwa kuungana katika mambo yao, wameshindwa kuwa kitu kimoja katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao ni kumalizana. Na mwisho wa siku Waarabu kama Waarabu wakati mwingine wanashirikiana na maadui zao wao wenyewe, wakiamini kwamba wako salama. Mwakilembe, usaliti ni mbaya sana. Kwa hiyo Syria ni kwa moto.
Mm.
Na kauli aliyoizungumza siku moja kiongozi wa Syria alisema kwamba Wasiria hawaogopi kupigana vita. Ni kweli hawaogopi kupigana vita.
Mhm.
Alisema Wasiria hawaogopi kupigana vita. Yaani wakiamua vita vitaendelea tu. Wasiria hawaogopi kupigana vita. Na Wadruze wengi wanapewa mafunzo ndani ya Israeli. Kwa Mwakilembe, amani ilitangazwa Mashariki ya Kati. Amani ilitangazwa Mashariki ya Kati. Lakini aliyeshika bunduki hakunyang'anywa bunduki aliyokuwa ameshikia mkononi. Mwalimu na la Mungu, wapige watu 0762155025 ili kuweza kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, wapate taarifa za papo kwa papo.
Naam.
0762155025.
waweze kujiunga na kundi la baba wa kivita na historia ya dunia, lakini masharti na vigezo yanapaswa basi kuzingatiwa. Kwa Mwakilembe, amani ilishatangazwa Mashariki ya Kati, lakini bado hawakuweza kumnyang'anya mshika bunduki. Bado vita vinaendelea, sio Syria, sio Gaza, sio Lebanoni, sio Irani, bado vita vinaendelea. Mimi ni kushukuru Mwakilembe.
Asante sana.
Haya.